Muziki wa dansi nchini Tanzania unaendelea kupiga hatua siku zinavyosonga mbele, na unaweza ukapata ushahidi huo kwa kuangalia hivi sasa matamasha mbalimbali yapo ya muziki wa dance. Tuzo ndo hizo za Cheza Kidansi Music Awards mwezi wa 12 tarehe 9. Lakini ukiacha hiyo, nyimbo nyingi zinatoka ambazo zina ubora mkubwa. Video pia ni sehemu ya mafanikio katika muziki wa dance. Lakini Mwanza ni moja kati ya mikoa ambayo ina historia kubwa katika muziki wa dance. Leo nina mwanamuziki kutoka hapa Mwanza, Rock City, ana mengi kuhusiana na safari yake ya muziki wa dance. Mimi naitwa Bernard James, ni Afrika kabisa. Nyuma ya kamera kama ilivyo kawaida, Golden Finger Hans Anset. Karibu sana. Una nafasi ya kushiriki nami kwenye kipindi hiki kwa kuniandikia maoni mafupi kupitia 0688 817 818. Masal Furniture ndo kwa siku ya leo basi wametupa sehemu ya kufanyia kipindi hiki. Karibu. Sasa leo nina mwanamuziki kutoka Rock City ambaye naweza nikasema kwamba anafanya muziki wa rumba vizuri kabisa. Leo atasikika kupitia kipindi kikubwa cha Afrika Kabisa. Karibu sana. Mambo yanakwendaje bwana?
Eh bana, fresh.
Kwanza kabla hatujasonga mbele, nataka nipate verse kidogo.
Yeah.
Karibu.
Safi. Ah. Rosalie, Rosalie, rudi nyumbani Rosalie. Rosalie, Rosalie, rudi nyumbani Rosalie. Yale maneno uliyosikia siyo ya kweli.
Ahe, ngoja sasa kidogo. Twende mokolo nako kufa. Nipate lao nafasi.
Okay. Napenda nipate lau nafasi niseme nawe ingawa kidogo, hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona bora leo nikuimbe wewe.
Ehe.
Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona bora leo nikuimbe wewe.
Aha.
Kwenda roho yako ikadunda, ukaja nipa hilo moja funda, mwenzako naumia.
Ehe. Sasa mtazamaji, leo nipo na Mr. Lee kutoka jiji la Mwanza.
Yes, Mr. Lee.
Jina lako kamili ni Mr. Lee au kuna jina jingine la ziada?
Ah, hilo ni jina la sanaa. Hilo ni jina la sanaa. Jina halisi naitwa Elia H. Abasi. Yes.
Hii Mr. Lee ilitoka wapi?
Ah, hii Mr. Lee ni jina langu tu la Elia. Ila kwa sababu ya sanaa nimefanya sanaa paa kwenye jina.
Okay. Aha. Hebu tupe kidogo kwa ufupi, Mr. Lee au Elia, umetoka wapi mpaka hivi sasa tulipo hapa tunafanya kipindi hiki?
Ah, okay. Mimi nimepita sehemu nyingi sana lakini mpaka kufikia kwa hapa Mwanza nimeshapambana sana. Nimepita, nimeanzia Morogoro, nikaja Singida, nimekuja hapa Mwanza na hapa Mwanza ndo kama vile imeshakuwa makao makuu yangu sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, na muziki nimeanza nao kitambo, inawezekana toka mwaka 2004. Lakini 2004 ila nilikuwa nipo kwenye gospel.
2004 kwenye muziki. Ndio. Okay, ulikuwa ukiimba gospel.
Yeah, nilikuwa nikiimba gospel lakini baada ya hapo kuja 2017 nikawa nimeenda chuo cha muziki, nikawa nimesoma. Baada ya kusoma ndo ni baada ya kutoka chuo nikaanza kutengeneza sasa mimi kama mimi, kuachana na zile za kwaya, nikaanza kufanya mimi kama mimi. Kwa hiyo nikafanya kama miaka miwili then nikaacha kutokana na kukosa sapoti ya kuonekana kila anachokifanya kinaonekana, mbona hizi test tunazoimba zinaonekana kama vile za kikongo kongo bwana, kama vile zakawa hawazielewi kidogo watu wa kanisani. Lakini sasa nikaona bora nifanye sasa kitu wanachokielewa watu, unaona. Kwa hiyo nimeamua kuingia moja kwa moja kwenye muziki wa dansi moja kwa moja kwa miguu yote. Yes.
Kipindi kile ukiimba gospel ulikuwa ukiimba kwenye kwaya au kwenye kikundi au ulikuwa ukiimba wewe mwenyewe unatunga nyimbo?
Nilianza kwanza na kwaya.
Ndio.
Baada ya kwaya nikaanza mimi kama mimi. Unaona? Baada ya kumaliza mimi kama mimi nikaona mwitikio wewe sio mzuri, nikaamua kuhamia upande wa pili.
Sawa, umeingia kwenye rumba na tangu uingie kwenye muziki huu wa rumba, ulianza na rekodi ipi ambayo ni ya kwako unasema kwamba hii naimiliki mimi, na baada ya hapo zikaja rekodi nyingine bila shaka?
Yes.
Karibu.
Okay. Nilianza na hii nyimbo ambayo inaitwa Rosalie.
Rosalie, ambayo umeianzisha mwanzoni pale.
Yeah. Nimeanzisha hii ndo nilianza nayo.
Hebu tupe kidogo tena.
Okay. Rosalie, Rosalie, rudi nyumbani Rosalie. Rosalie, Rosalie, rudi nyumbani Rosalie. Umeniacha kwenye njia panda, Kama kifaranga cha kuku, sijui niende wapi, nifanye nini, furaha yangu ni wewe.
Rosalie, sasa hii
Kicheko changu ni wewe.
Rosalie ulirekodi ama ulikuwa ukiimba tu?
Hii nilirekodi.
Ipo YouTube?
Yeah, ipo YouTube.
Okay. Ni audio tu au na video pia?
Hapana, ni audio tu.
Ilitoka mwaka gani?
Hii mwaka jana.
Mwaka jana 2022.
Yes. Yes.
Sawa. Sasa baada ya hapo zikaja ngoma zingine bila shaka, si ndio?
Na ngoma nyingi sana.
Ngoma nyingi.
Sana. Yeah.
Sasa zipo wapi hizi ngoma?
Hizi ngoma bana ndo nilikuwa nipo katika maandalizi ya kufanya uzinduzi.
Ndio.
Hizi ngoma zipo kama 30.
Du, ngoma nyingi sana hizi.
Yaani ngoma ziko 30, kuna masebene ya kufa mtu. Yaani kuna vitu vya, kuna radha za kila aina. Ana kwa sababu nilikuwa na delay kuzitupia YouTube, nilikuwa nasubiri kwanza nifanye uzinduzi
Okay.
ndo nije nizitupie YouTube.
Mr. Lee, unafanya muziki kama burudani tu, kujiburudisha ama passion au unafanya kama kazi?
Labda hapo umeniuliza pazuri. Yaani kule nyuma kidogo nilifanya mziki kama burudani na haikuwa na sehemu kubwa. Yaani kama sawa sana kama mwimbaji anaimba imba tu. Anaimba imba, lakini kwa sasa nimeshaamua kazi, yaani muziki kama kazi. Muziki ni kazi, ndo maisha.
Huwa unafanya matamasha au kualikwa kwenye shughuli zote zile, au ni wewe tu labda bado unakusanya kwanza nguvu ili uwe na kazi nyingi alafu uje uzindue ndo uanze kufanya hivyo vitu?
Asante. Labda kidogo nitoe maelezo mafupi.
Karibu, karibu, karibu.
Nyuma kidogo nimekuwa nikiimba sana nyimbo za naita za kizalendo. Za kizalendo ambazo za labda kusifia nchi, mkoa, wilaya, matukio fulani yanayozuka jamii, ndio nilikuwa nikiimba nyimbo za aina ile, na nimekuwa nikitumika sana kwenye upande wa serikali. Na hata ukifuatilia mambo mengi, kwa mfano kwenye uzinduzi wa sensa wa kitaifa.
Mwaka 2022 ndio
Yes, nilienda kwenye uzinduzi pale ilifanyika Leaders Club, nilienda kuimba kule, na hata hapa Mwanza kwenye uzinduzi hapa nimezindua, na mara nyingi anapokuja kiongozi labda rais wa nani, nakuwa na aliko kwenda kuimba kwenye mikutano ya kiserikali.
uliimba pale. Na nilikuona mimi kwenye Mwenge Nyamagana kule.
Okay. Ndio.
Ndio.
Nimekuwa nikifanya sana kwenye mambo ya kiserikali, lakini kwenye upande ya hii ya dansi nimekuwa bado kama mgeni mgeni kidogo, na inawezekana nimepata kama labda show moja tu. Yeah, toka nimeanza kuimba hizi nyimbo za dansi.
Ndio.
Lakini zile za kiserikali nimeimba sana na ni muda mrefu.
Na ni siku gani hiyo ambayo pengine unaikumbuka ambayo uliwahi kufanya hiyo kwenye dance specific?
Hiyo naikumbuka, kuna iliandaliwa sherehe party moja hivi ya kwa nahitaji ile ilifanyika pale Kirumba.
Ah, ile ya couples meet singles.
Yes, Couples Meet Single.
Ah, okay, hiyo ndio ilikuwa show ya kwanza ya burudani kabisa unafanya.
Hiyo ilikuwa show ya kwanza ya dance, yani za tofauti na zile za kiserikali.
Ah, okay.
Yes.
Kwa maana hiyo unaniambia kwamba bado mtu anaweza akatengeneza promotion ya muziki wa rumba na akakualika wewe na ukapiga nyimbo zaidi ya 10.
Yes. Zaidi. Yani ziko nyimbo nyingi sana. Ziko nyimbo nyingi sana. Na mziki wa dansi pia kuna aina nyingine ya mziki ambayo nimeimba mle kwenye albamu yangu. Kuna singeli pia nimeimba.
Ndio.
Nimeimba pale hadi R&B nimeimba. Kwa kweli ile album imejaza kila aina. Yaani sinaamini hakuna mtu atakosa anachokipenda kwenye ile album yangu. Kila wa aina yoyote ataipenda. Yaani watoto wadogo watapenda zipo nyimbo zao, watu wazima watapenda nyimbo zao, vijana watapenda zipo nyimbo mle. Kila aina ya muziki. Mfano kuna hii za watu wazima, hii za penda nipate na lau nafasi, zote nimetengeneza, new ile imetoka kwa namna nyingine kabisa, safi. Kuna nyimbo nyingine nimeimba sina makosa, lakini nimeimba kwa namna nyingine. Ukisikiza utapenda. Ni ladha nzuri tofauti kabisa ambayo mtu akisikia, hii mbona kama vile nataka kuwa sauti ya nani kama vile, lakini ndo mimi. Unaona?
Umeimba mle.
Ni mimi nimeimba.
Okay.
Unaona?
Sasa uliniambia kwamba una mpango wa kuja kuzindua nyimbo hizi kutoka katika albamu moja na kuzindua.
Yeah. Yes.
Nini mpaka sasa hivi hakijafanikiwa uzindue hizo nyimbo au albamu hiyo? Au mipango yako ni ipi?
Mpango nilionao sasa hivi ndo niko kwenye process za kuendelea uzinduzi kwa maandalizi.
Aha.
Na sasa hivi nipo nimeandaa watu waweze kudonate kwa ajili ya kusupport hilo, maana uzinduzi ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo nimejaribu kuwapa watu kadi waweze kunisupport. Kwa hiyo ndo nipo naendelea na process hiyo.
Naam. Na hapo pengine unahitaji msaada gani kutoka kwa wadau?
Msaada sana sana ni pesa. Sana sana ni pesa inayohitajika sana. Pesa ndio inahitajika sana. Mavazi pia, na sana sana kwa sababu pesa ikishapatikana inafanya vitu vyote.
Okay. Kwa hiyo unahitaji udhamini na ufadhili kwa wadau, lakini pia michango ili uweze kufanikisha uzinduzi wa albamu hiyo, si ndio?
Sana yes. Yes, yes, yes.
Sawa. Baadaye nitakupa ruhusa uweze kutaja walau watu wajue jinsi ya kufikia na kwa ajili ya ku contribute chochote kile. Sasa Mr. Lee, role model wako ni nani kwenye muziki wa rumba?
Yeah.
Yaani unapofanya muziki wa rumba pale mbele unamuona nani?
Mara nyingi mimi huwa namwangalia Fally Ipupa.
Okay.
Fally Ipupa namtazama anapofanya. Najaribu nifanye kuzidi. Japo najua bado niko chini yake sana, lakini najua nitafika au na nitapita zaidi.
Okay. Inshallah utafika.
Yes, yes.
Hapa Tanzania hamna yote unayemuona labda? Hamna.
Labda wale waimbaji wa zamani, kwa sababu napenda nyimbo zao kuzimba zile za zamani.
Okay. Unapenda. Sawa.
Yes.
Sasa Mwanza ni jiji kubwa.
Yeah.
Mwanza kuna kila kitu.
Yeah.
Ukiacha Dar es Salaam unaongelea Mwanza.
Yes.
Lakini mwitikio wa wanamuziki, wadau wa muziki wa dance kwa Mwanza upo chini sana. Ni kwa nini?
Labda hilo lenyewe nilizungumzia kwa sababu mimi ninavyoelewa kitu kikitengenezwa kizuri watu watakipenda. Kitu kikiwa kizuri watu watakipenda. Na kama kitu kitengenezwa chini ya kiwango lazima watu watakikataa. Unaona? Sasa mimi ninachoamini sisi kama wadau wa dance, sisi tujiorganize kutengeneza kitu kizuri. Kitu kinapoingia sokoni, mtu atakapokisikia kimshawishi kusikiliza na kufuatilia hichi kitu nani amekitengeza na amewezaje kufikia hatua hii hapa. Umeona? Lakini kwa sababu unakuta kazi zingine zinatolewa, mtu anakopi kwa mtu fulani. Kwa hiyo mtu akisikia anaona ni kitu kile kile tu. Kwa mfano ukifuatilia hata hizi bendi zetu zinazopiga, ukisema muziki yani ni ule ule tu, ule ule, yani haubadiliki muziki, yani ule hauleti ladha fulani. Kwa sababu kwa mfano umeona kuna sasa hivi kuna muziki fulani ambao unatamba sana hapa katikati hapa. Kwa sababu umekuwa ni kama vile muziki mpya unatekenya kwenye masikio kitu kipya. Kwa sababu sasa sisi wanamuziki wa dance yani hawataki kushughulisha kutunga muziki mpya ambao utaleta changamoto kwenye issue ya muziki. Kwa sababu sasa sisi tunakuta tumekaa tu kwenye kitu kimoja, kama sebene basi ni sebene la hivyo hivyo tu. Hatutengenezi sebene jingine ambalo linaweza likaleta competition na yale masebene mengine. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachoshauri hasa ma producer wanaotengeneza muziki wajaribu kuleta competition ya muziki mingine ya dance. Muziki ya dance unajua ni mpana, sio huu unaopigwa tu sebene hilo hilo la aina fulani hilo hilo tu. Lazima kuna masebene yako mengine. Kwa sababu nilikuwa nasikiza kuna aina fulani ya muziki upo Nigeria. Sisi sijajua, sikumbuki wanauhitaji ule muziki. Lakini ukiusikiza unasikia hili ni sebene, lakini wamepiga kwa namna nyingine ambayo ukisikia unasikia mpaka masikio yanawasha. Unaona? Sasa mfano ukisikia ile nyimbo yangu ya Rosalie, nimepiga rumba, lakini ile rumba ukisikiza kwa umakini utagundua hii kwamba hii sio rumba kama labda ya Papa Wemba. Umeona? Utasikia muziki unasikia ni mwingine kabisa tofauti. Utasikia kuna radha mle kama ya trap kidogo, yani kama vile inaingia rumba kama inaenda kuwa zuku, lakini beni ama ukisikia na washangaa, yani hauishi hamu kusikiza ule muziki. Yes.
Sawa. Na nafikiri Nigeria kuna mziki wa Niger, lakini Ivory Coast kuna Dekale ambayo sasa kule ndo seven zinapigwa kweli kweli za kina marehemu DJ Arafat. Walichokuwa wanakifanya na Hansi, wanapenda sana kupiga ngoma zao hawa jamaa. Yaani wamefanya kama wanachokisema, wametumia Dekale ya kule kwao, wamechukua muziki wa seven wamechomeka mle.
Wa Kongo wamechukua.
Kwa hiyo wakiunganisha inakuwa ni bab kubwa sana.
Yes, yes.
Sasa ni tukuone wapi wewe ndani ya labda miaka mitatu minne huko mbeleni kwenye muziki wa rumba?
Kwa sababu yote ni mipango ya Mungu, na kwa sababu ndoto zategemeana mipango ya Mungu pia. Ndoto, mimi nina ndoto kubwa sana ya kufikisha mziki wa dansi juu, na nilikuwa na kama unakumbuka kuna kipindi tuliongea mimi na wewe. Nikakwambia bana, mimi sasa hivi naonekana bado niko nothing, lakini nitafika kipindi nitakuwa something.
Umeona? Kwa sababu watu wanaweza kutoka huku chini bado wanadharau. Kwa mfano hata hii society inayozunguka hapa, nikiomba jamani mimi nafanya muziki, hawanielewi kabisa. Hawanielewi, lakini naamini paa ndani ya miaka miwili sitakuwa kama hivi nilivyo. Watakuwa wameshakubali mambo yanayofanyika, na naamini muziki wa dance utakuwa umeshaamka kabisa, nakuamini.
Mitandao ya kijamii ipo kwa ajili ya kukuza muziki wa dance.
Yes.
Na sasa hivi naona wanamuziki wengi sana wanakimbilia Instagram, wanakimbilia YouTube, wanatengeneza channel zao kule, wanaweka kazi zao kule.
Yeah.
Kwa hiyo ukiacha kazi za majukwani, wanapata pia kule subscription, wanapata likes, comments, wanatengeneza pesa kupitia kule.
Yes.
Sasa wewe una mpango pia wa kuwekeza huko?
Kwa sababu ndiko dunia inakokwenda, sitakwepa kule, lazima niende, lazima niwe huko, kwa sababu dunia ndiko inavyokwenda. Na maana sasa hivi ukiangalia soko la muziki hakuna soko jingine zaidi ya huko. Na maana sasa hivi soko lipo kule kwenye TikTok, YouTube na mambo mengine yote yanaendelea huko. Unaona, kwa sababu huko sitakwepa, lazima niende, kwa sababu nafanya muziki wa biashara, lazima nipite kule. Yes.
Una management au unajimanage wewe mwenyewe tu?
Kwa sasa niko mimi kama mimi. Kwa sasa niko mimi kama mimi, lakini naamini baadaye tapata management. Kama hata wewe unaweza ukawa manager.
Au huyu jamaa huyu au Hans anaweza akafanya hivi.
Anaweza akawa manager, kwa sababu sasa hivi kwanza umekumbusha kitu gumu ambacho inanipa wakati mgumu sana. Na nikae kwanza kuandaa wimbo, nianze kuandika, niandike wimbo, niandike wimbo. Baadaye tena nianze kuwaza, ngoma inatakiwa sijui itupiwe YouTube, mara sijui inatakiwa kwenye matangazo, sijui inatakiwa nini. Kwa hiyo unajikuta yani mambo yamekaa mpaka vitu vya muhimu saa zingine navisahau.
Okay.
Umeona?
Ukiangalia promotion pia kwenye mainstream media, kwenye radio, kwenye TV na nini, wewe unatumia hivi vyombo vya habari, labda magazeti, TV na radio, ukiacha mitandao ya kijamii kujipromote, unatumia ipasavyo fursa hizo?
Yeah. Nadhani ni sehemu ndogo sana, nimejipromote kidogo sana. Kwa sababu nilikuwa nimebase sana nifikishe nyimbo 30. Yaani nilikuwa hiyo sikuangalia vitu vingine vyovyote, nilikuwa nimelenga nifikishe nyimbo 30. Umeona? Na mpaka hivi sasa ninavyoongea, inawezekana ikawa zimebaki mbili ambazo bado ziko studio. Yaani zikaanza kwenda kuzitoa, zikawa maliziwa mixing, zitoke zikamilike 30 kamili. Kwa hiyo hata mambo mengine yote nilikuwa nimekaa vile nimeweka pembeni kama vile siyaoni. Na baada ya kuwa nimeshamaliza hapo pap, lengo langu limeshatimia. Sasa ndo naanza sasa step nyingine.
Mtu akitaka kukuunga mkono, kusupport kazi zako, lakini pia kukuunga mkono unapoelekea katika safari yako pia ya kuzindua album, anaweza kukupata kwa njia gani kwa ajili ya kupatia support ya aina yoyote hiyo?
Yeah. Yes. Nina namba ya simu.
Ndio,
Namba yangu ya simu ni 0756 38 69 68.
Irudie tena.
0756 38 69 68. Yes.
Na kwenye mitandao ya kijamii labda unapatikana?
Haya, inapatikana sana sana YouTube na Instagram.
Okay.
YouTube ukiandika Liez Mode, L I E Z Mode, ile Mode inakuwa double E kote kote.
Okay.
Ukiingia YouTube utanipata kwa jina hilo hilo. Ukienda Instagram na nimeandika Mr. Liez Mode, herufi ni zile zile tu. Yes.
Sawa, una lolote la kuambia mashabiki wa muziki wa dance tukiwa tunafika mwisho wa majadiliano haya baina yangu mimi na wewe?
Nalo
Ndio, karibu ambie.
cha kwanza waanze kufuatilia wasanii wadogo. Wasanii wadogo wana vitu vikubwa ambavyo havina boost, yani kitu cha kuwainua, kwa sababu wale wakubwa tayari wameshajikusanyia, wanapiga tu yale yanayojulikana, lakini huku chini kuna wasanii wadogo na wana vitu vikali sana. Mimi nimejaribu kufuatilia, kuna wasanii wadogo wanapiga mziki mzuri, huwezi amini, lakini kwa sababu hawana nguvu ya kuweza kuwainua ili waonekane, kuusikizisha ule mziki wao, ndio maana kwa hiyo tunakuwa tunasikia mziki wa aina moja tu ule ule ambaye masikio yameshazoea kuusikia huo huo kila siku. Kwa hiyo watembelee na huku chini, wafuatilie na wao wasanii wadogo. Hata kama unatembea kwenye YouTube, usione tu jina ukaona labda ana subscribers, labda ana 10 au ana 20, ukaona ukaamua kupita tu, huyu hana jipya. Kuna jipya mle, fungua tu utaweza ukapata kitu. Yes, nilo.
Naam, mtazamaji, sasa labda kuna lolote la ziada au ndio hilo tumemaliza?
Labda niongee na watu wangu ambao nimeshawapa, nimefanikiwa kukutana nao. Yeah.
Nitaka kuambia pia pengine labda kuna wadau au kuna mapedeje au kina nani ambao Kwa namna moja ama nyingine mmeshirikiana, umekutana nao ambao unataka pia kuwapa shout out katika kipindi hiki, karibu.
Yeah. Bana, kwa mfano kuna George Kimini. George Kimini amekuwa akinisupport sana. Naomba asiache. Endelea rafiki yangu. Endelea. Kuna Papa PDG Musa amekuwa akinisupport. Naomba asiache. Endelea wala usichoke. Kuna Masalu. Masalu amekuwa akinisupport sana. Naomba usiache, endelea jamaa yangu. Sababu naamini baada ya muda kutakuwa kuna matunda katika hili ninalolifanya. Yes. Na pia kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bernard. Na yeye amekuwa akinisupport sana, sitamsahau ndugu.
Hao wote hebu wape kwa vocal basi. Yaani tengeneza ka vocal fulani hivi ndio unawataja hapo yani.
Sasa tuni nazo nyingi.
Okay.
Nashinda hata nianze na tuni gani yani. Adelefina, chaguo langu ni wewe, sitatazama mwingine, wangu ni wewe. Adelefina, chaguo langu ni wewe, sitatazama mwingine, wangu ni wewe. Mama Fina wewe. Sikia George Kimini. Wapi papa? Bernard James.
Okay.
Asante.
Mtazamaji, mimi niseme kwamba nakushukuru sana, nakushukuru sana Mr. Lee, na bila shaka yote umeeleza, si ndio, ya kimsingi.
Asante sana. Yeah.
Lakini ninachoomba ni kitu kimoja. Mji wa Mwanza unakuwa kila siku, na ukiacha kutaja mji wa Dar es Salaam utataja mji wa Mwanza kwa sababu kuna fursa nyingi sana.
Yes.
Kuna biashara, kuna kilimo, kuna uvuvi, kuna nini, mambo mengi, usafiri, kuna mambo yote hapo jijini Mwanza hapa. Sasa muziki wa dance pia unafanya vizuri, wadau mbalimbali, serikali, taasisi mbalimbali, makampuni binafsi, wadau wa burudani, kipaji hiki hapa, kipaji hiki hapa. Unapohitaji kufanya shughuli yoyote ile ya kitaifa ama yoyote ile, basi ukahitaji kupata burudani, tusiende tu upande wa burudani zingine, ndio tuzipe nafasi burudani nyingine za asili, muziki wa kizazi kipya, lakini kwenye muziki wa dance, hebu tuamini, kwa sababu muziki wa dance una maneno mazuri, lugha nzuri, alafu tata ya heshima, na watu wanaoimba pia wanajiheshimu sana.
Ya heshima.
Sasa mtu kama huyu mimi amenihakikishia kwamba 100% anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tumtafute, namba zake ameweka mtandaoni, anapatikana, tuweze kumsupport aweze kufanya vizuri sana katika kazi zake. Yes, kwa siku ya leo namshukuru sana Mr. Lee ambaye tumekuwa naye katika kipindi kwa siku ya leo. Namshukuru sana Golden Finger, anajiita hivyo, Hans Aniset. Haya bwana, huyu anafurahi sana lakini bado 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 kwenye makundi tutajuana huko. Lakini pia nashukuru sana Masalo Furniture, wanapatikana hapa jirani na sisi na hapa Star TV, ambao kwa siku ya leo basi wametupa sehemu ya kufanyia kipindi. Lakini nashukuru sana BJ Fashion, ukihitaji saa za kiwango cha juu, muonekano mzuri, BJ Fashion anakupatia vitu kama hiki ambacho nimepiga mimi katika kipindi kwa siku ya leo. Kama una maono na ushauri, usisite kufanya hivyo kupitia namba 0688 817 818. Naitwa Bernard James BJ. Oyoki yangu ya bie.